Sababu umesema.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Yes, we speak about it.
Ya, tunazungumzia kuhusu hicho, kuhusu kifo na aina ya kifo.
About death and the kind of death. Let me start about spiritual death.
Ngoja nianze kwa kuzungumzia habari ya kifo cha kiroho.
I'll speak about spiritual death, I'll speak about physical death.
Nitazungumzia kwa habari ya kifo cha kiroho, nitazungumzia kwa habari ya kifo cha kimwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Spiritual death, physical death, and I'll speak about second death.
Kifo cha kiroho, kifo cha kimwili. Nitazungumzia pia kwa habari ya mauti ya pili,
Yes, and then I will speak about resurrection,
na nitazungumzia habari ya ufufuo, kwa sababu unahitaji kufufuliwa,
because we need to be resurrected. Sometimes your spiritual life can be dead.
kwa sababu wakati mwingine kiroho umeshakufa.
Your spiritual life can be dead, but you need resurrection.
Maisha yako ya kiroho yanaweza yakawa yamekufa, lakini unahitaji ufufuo.
You know, as we said
Kama tulivyosema,
about the different kinds of death,
kwa habari ya aina tofauti tofauti za vifo.
I like to serve God when I have my handkerchief. You know, my handkerchief always sweat a lot.
Unajua mara nyingi ninapofanya huduma huwa natoka jasho sana.
So let me put it
Kwa hiyo nahitaji niwe na kitambaa changu karibu.
on my pocket so that whenever I sweat,
Ngoja niweke kwenye mfuko wangu. Kwa hiyo popote, wakati wote nikitoka jasho nitajifuta.
I can. Hallelujah.
Haleluya.
So thank you.
Asante.
Spiritual death,
Kifo cha kiroho
it's regarding those who died as a sinner.
inahusisha kwa wale ambao wamekufa katika dhambi.
In other way, I can say the paycheck of sins.
Kwa njia nyingine naweza nikaona kwa habari ya kutenda dhambi kwa mtu,
The paycheck. You know, someone when he
Kulipa, kulipa, kulipa
kulipa kutokana na dhambi,
kutokana na dhambi.
the paycheck of sin.
ya kulipa kwa habari ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Or the salary
Au
of sins.
malipo ya dhambi, ndivyo Biblia inavyosema
That's what the Bible says in the book of, I think, is Romans chapter 6, verse 23.
katika kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 22.
The Bible says that the paycheck of sin is death.
Biblia inasema, anasema malipo ya dhambi ni mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
The paycheck of sins is death.
Haya malipo ya dhambi ni mauti.
I know I still gonna speak.
Najua ninaendelea kusema kwa sababu nahitaji mimi niendelee kusema.
What do you need me to speak? I know that I still gonna speak.
Najua kwamba naendelea kusema
What you need me to speak, I still gonna speak it.
kile ambacho wewe unahitaji niendelee kusema. Ninaendelea kusema.
I still gonna speak it too.
Anaendelea kusema pia.
Listen this to me.
Sikiliza kwangu.
I know that you'll never be disappointed.
Anajua kabisa utafurahia kusikiliza.
You never be disappointed.
Hauta.
Hallelujah. Yeah, okay. It's like that.
Utafurahia kusikiliza.
Hallelujah.
Yes.
Okay, let's speak like that.
Asante.
Listen to me, children of God.
Nisikilize watoto wa Mungu.
I will go slowly, but I will go up little bit.
Nitaenda taratibu. Nitaenda juu itakapohitajika nipande.
So I need you to borrow me your ears and your heart.
Kwa hiyo nakuhitaji uniazime masikio yako na moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you borrow me, please?
Unaweza ukaniazima tafadhali?
Just 45 minutes.
Kwa ajili ya dakika 5 tu.
Hallelujah. 45.
Kwa ajili ya dakika 45 tu.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's go.
Ngoja tuone.
I'm speaking about spiritual life.
Nazungumzia kuhusu kifo, maisha ya kiroho.
Someone spiritual death.
Kifo cha kiroho.
And I said that spiritual death is the paycheck of sins.
Na nilimesema kifo cha kiroho ni malipo ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
It's the same way that in the morning can go to work.
Inamaanisha kwamba
In the morning can go to work.
asubuhi unaweza ukaenda kazini.
And you know that on the mountain you will get your pay.
Na unajua kwamba mwisho wa mwezi utapokea malipo yako.
Hallelujah.
Haleluya.
It's the same manner
Inamaanisha pia kwamba kwa watenda dhambi,
to the sinners. Whenever they sin,
wakati wote anapotenda dhambi
they know that there will be paycheck.
anajua kabisa kwamba kuna malipo atapewa.
They will be paid for their sins.
Atalipwa kwa ajili ya ile dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Is there someone here is still sinning, drinking,
Kama yuko mtu hapa kama bado anaendelea na dhambi, anaendelea kufikiri kwamba
drinking, smoking, Smoking,
anaendelea kunywa pombe, Anaendelea kuvuta sigara na chochote, kila aina ya dhambi anaendelea kufanya.
and whatever kind of sin. You must know that there will be paycheck.
Unahitaji kujua kuna siku utalipwa.
If there is someone here is robber,
Kama kuna mtu hapa ni jambazi, ni mwizi,
you must know that there will be paycheck.
unahitaji kujua kwamba ipo siku utalipwa.
You must know that there will be paycheck.
Unahitaji kujua kwamba utalipwa hiyo dhambi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know what is your job.
Sijui ipi ni kazi yako.
I don't know what is your job.
Sijui ni kazi yako ipi.
Maybe you are a robber.
Labda wewe ni mkabaji, labda wewe ni mnywaji, labda wewe ni mvuta sigara, labda wewe ni muongo,
Maybe drunkard. Maybe smoker. Maybe liar. Maybe slanderer, or the different kind of sins. I don't know.
labda inaweza kuwa ni dhambi yoyote ile unayoifanya.
Hallelujah. But remember, there's a paycheck.
Lakini kumbuka kuna malipo, hasio mbali sana.
And it's no more far. There will be paycheck.
Kila mtu atapewa malipo yake.
Hallelujah.
Haleluya.
There will be paycheck.
Kila mtu atapewa malipo yake.
Spiritual death, regarding that,
Kifo cha kiroho inazungumzia hivyo malipo ya dhambi.
paycheck of sin. We know what happened.
Tunajua nini kinatokea.
Adam and Eve.
Kama mtu
Adam and Eve.
Adamu na Hawa.
Adamu na Hawa
God told them.
yes.
God told them, you can eat from whatever tree, but from the middle one you may not eat.
Mungu aliwaambia unaweza ukala matunda kutoka kwenye mti wowote, lakini kwenye mti ule pale msile matunda.
Hallelujah.
Haleluya.
For the middle one, you may not eat.
Kwenye mti wa katikati ya bustani msile matunda yake.
But the Bible says, they ate it.
Na Biblia inasema walikula, hawakutii maagizo ya Mungu.
They did not obey. But remember, the Lord told them,
Kumbuka Mungu aliwaambia siku mtakayokula mtakufa, lakini hawakusikia, hawakutii kile Mungu alichowaambia.
the day you eat it, you will die. But they did not heed. They did not obey what the Lord has told them. And the Bible says, they took it and ate.
Na Biblia inasema wakachukua wakala.
Hallelujah.
Haleluya.
And God drove them out from the garden of the Eden.
Na Mungu akawafukuza nje kutoka kwenye bustani ya Edeni.
Hallelujah.
Haleluya.
God drove them out.
Mungu akawatoa, wakachukua malipo yao.
They received their pay. Hallelujah.
Haleluya.
From what? From what they've done.
Kwa kile walichokifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
God told them what?
Mungu aliwaambia nini?
You may not eat this.
Msile haya matunda, lakini wakala.
But they ate. God told them, I give you everything, every tree, eat, enjoy.
Mungu aliwaambia nawapa kila kitu, kila mti nawapa, kuleni, furahieni, lakini mti wa katikati ya bustani msile.
But the middle one you may not touch. Can you imagine that?
Hebu fikiria hiyo.
God gave them everything.
Mungu aliwapa kila kitu.
He told them, man of God, only the middle one
Aliwaambia mtu ule mti wa katikati ya bustani msile kabisa,
you may not eat. But they did not enjoy everything that God gave them.
lakini hawakufurahia kila kitu ambacho Mungu amewapa.
They only went
Wakaenda
to the one God told them that they may not eat.
kwenye ule mti ambao Mungu alisema msile matunda yake.
God opposed them to eat from it.
Walitakiwa wasile yale matunda na kuanzia hapo
And from there, as they ate it,
walipokula yale matunda,
death comes.
kifo kikaja.
Hallelujah.
Haleluya.
Death comes.
Kifo kikaja.
Do you understand what is the source of death?
Unaelewa ni nini chanzo cha kifo?
Do you know what is the source of problems?
Unajua nini chanzo cha tatizo?
The source of difficulties.
Tatizo la mambo kutokuwa vizuri, tatizo la chanzo cha ugumu.
The source of hardship. Divorce.
Yes.
The source of divorces.
Chanzo cha mafarakano kwenye ndoa.
Adam and Eve.
Adamu na Hawa.
And at the end,
Na walipokula, walikula,
death started.
kifo, mauti ikaja.
So I don't know you.
La sijui kwako.
How do you live in?
Unaishije maisha yako?
How do you live in?
Unaishije maisha yako?
When you obey to the word of God,
Je, unatii neno la Mungu?
you can see people, they are busy passing by.
Unaweza ukaona watu wako busy kupita hapa.
How many are we here?
Wanasikia.
How many are we here?
Ni wangapi walioko hapa?
If you go to Vibanda, their TV, their mpira, you will see how many people they are there.
Ukienda kwenye mabanda ya TV, mabanda ya mpira, utawakuta watu wengi kule.
Hallelujah.
Haleluya.
If I say Swahili that I don't know, don't read, don't laugh, just listen to me.
Kama unasikia Kiswahili siwezi kukizungumza vizuri, usinicheke, nisikilize tu.
If you laugh at me, I will call you here.
Ukinicheka mimi nitakuita hapa, utaongea kila kitu gani nilikuwa nasema.
Tell me what you have spoken. Now everyone will laugh at you. Because you will not be able.
Kila mtu atakucheka wewe kwa sababu nilikuwa nakisema.
If I call someone to tell me whatever I have spoken from the beginning,
Kama nikimwita mtu aniambie hapa kitu ambacho nilikuwa nazungumza tangu mwanzo, atakuwa tayari kusema.
can you be able to say? Don't laugh at me.
Usicheke kwenye Kiswahili changu ninachozungumza.
Otherwise, you can laugh at me in secret.
Kinyume na hapo, unaweza ukacheka kwa siri.
But you can laugh at me in secret.
Unaweza ukanicheka kwa siri, lakini utakapokuja hapa kila mtu atakucheka wewe.
But when you will come here, everyone will laugh at you. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mpige Yesu makofi.
Can you clap hands for Jesus Christ?
Haleluya, haleluya.
Can you clap hands for Jesus Christ? I speak about that.
Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana. Tunazungumzia kwa habari ya kifo.
Spiritual death.
Kifo cha kiroho.
It's regarding the paycheck. The paycheck.
Ina malipo yake. Ni malipo ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
I was saying many people, they passing here.
Nasema watu wengi wanapita hapa.
Many people, they in the houses.
Watu wengi wako kwenye nyumba zao.
But they can't come here. They don't listen to the word of God.
Hawataki kuja hapa. Hawataki kusikiliza neno la Mungu.
But their spiritual life is already died.
Manake roho zao kiroho wamekufa.
Their spiritual life is already died.
Roho zao wameshakufa.
Their spiritual lives already died.
Maisha yao ya kiroho maana yake yameshakufa tayari.
Hallelujah.
Haleluya.
But they don't like to come here for resurrection of their spiritual life.
Hawapendi kuja hapa. Hawataki kuja kwenye ufufuo.
Of the spiritual lives.
Ufufuo wa maisha yao ya kiroho.
You're the one who's here today.
Wewe uliyeko hapa leo, Mungu
May God bless you.
Amen.
atakusaidia.
You're the one who's here today.
Mungu anakutaka leo.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
Can you imagine to Ananias and Sapphira what happened to them?
Hebu fikiria kwa habari ya Anania na Safira, kitu gani kilitokea kwao?
They were contributing for church.
Walikuwa wanatoa kwa ajili ya kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know how much did you contribute
Sijui wewe ni kiasi gani unatoa
for our presence here. How much did you contribute
kwa ajili ya uwepo hapa, una shilingi ngapi umetoa kwa ajili ya uwepo wako wetu hapa?
for our presence here? How much did you contribute?
Umetoa shilingi ngapi?
How much?
Shilingi ngapi?
We have come here to bless you.
Tumekuja hapa tukubariki.
We have come here to set you free.
Tumekuja hapa kukuweka huru.
We have come to bring you more in salvation.
Tumekuja kukutoa na kukupeleka katika viwango vikubwa vya kiwokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, the gospel without money,
Unajua injili bila pesa
it does not fit.
haitoshelezi.
Congratulations, man of God. May God bless you.
Hongera mtu wa Mungu.
May God uplift you for what you are doing for salvation of people.
Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana kwa kile umekifanya kwa ajili ya wokovu wa watu.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
Let me tell you, if you can spend your money in gospel by supporting the ministry, by supporting the wage of God,
Ngoja nikwambie kitu. Kama utatumia fedha yako kwa ajili ya kuinua injili, kumtumikia Mungu,
you'll never sleep hungry in your house.
hautakuja kulala na njaa kwenye nyumba yako.
You will never sleep hungry.
Hautalala na njaa hata siku moja.
May God bless our Father there on behind.
Mungu ambariki yule baba yetu pale nyuma.
As I have heard the man of God testifying about him, the way he was testifying about him.
Kama nilivyosikia kutoka kwa mtu wa Mungu kwa habari ya yule baba, kwa namna ambavyo alikuwa anamzungumzia baba.
May God bless you, Father.
Mungu akubariki sana.
May God give you more life, more years to come.
Mungu akupe maisha marefu baba, akupe miaka mingi sana.
May God provide to your needs
Mungu akuletee majibu ya mahitaji yako kwa kitu ambacho unafanya kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kutafuta wokovu kwa ajili ya watu.
for what you're doing for the sake of salvation of people. For the sake of salvation of people. May God bless you.
Mungu akubariki sana.
Ananias and Sapphira, they told them, they promised even to the disciples that they bring money.
Anania na Safira, Anania na Safira walitoa ahadi kwamba wataleta fedha.
And then they went, they sold their yards,
Wakaenda wakauza kiwanja chao, wakapata pesa, wakaigawanya.
and then they took the money, they divided by two. But what they said to God, that whatever amount I will gain, I will bring it to you.
Wao walimwambia Mungu kwamba fedha yote tutakayoipata tutaileta hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
But when up to sold their yard, they divide the money.
Lakini baada ya kuuza kile kiwanja chao wakaigawanya ile pesa.
They divide. Hallelujah.
Haleluya.
They hid some of amount,
Wakaficha pesa nyingine, na nyingine wakaleta kwa mitume.
and the other they brought to the disciples. Hallelujah.
Haleluya.
You know what? Let me tell you something.
Unajua, ngoja nikwambie jambo.
You know, when you promise God something,
Unapomwahidi Mungu jambo, haleluya,
hallelujah, even if someone is still going to send you via phone, if even someone is still going to send you via phone, maybe M-Pesa will send you on M-Pesa,
endapo hata kama mtu amekuahidi kukutumia pesa kwa njia ya simu na umeahidi kwa Mungu, inamaanisha
and you promise it to God, it means it's no more for you.
hiyo sio ya kwako tena.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
It's no more
Foi.
Sio ya kwako tena,
for you. It becomes for God.
hiyo inakuwa ni ya Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Amen.
In the same manner, even you promise God that my yard here, it will be for the sake of the house.
For the sake of the gospel example.
Na inamaanisha kwamba pia ukisema kwamba eneo hili ni kwa ajili ya kanisa la Mungu au kwenye kazi ya Mungu,
So, from the same day you take promise,
kuanzia siku hiyo ambayo ulitoa hiyo ahadi,
the land is no more for you.
hiyo ardhi inakuwa sio ya kwako tena, itakuwa ni kwa ajili ya Mungu.
It comes for God. Let me tell you, don't go.
Ngoja nikwambie jambo, usiondoke.
Someone in his life is going to resurrect today.
Maisha ya mtu leo yanakwenda kufufuliwa.
I can see myself in the spiritual realm.
Naweza nikaona katika ulimwengu wa roho kuna mtu anaenda kufufuliwa kiroho.
Someone's spiritual life resurrected. I can see your business resurrected.
Naweza nikaona biashara yake
Amen.
I can see your marriage resurrected.
inakwenda kufufuliwa. Naweza nikaona
Amen.
I can see your finance resurrected.
ndoa yake inaenda kufufuliwa. Naweza nikaona uchumi
Amen.
So don't go before the finishing.
wako unakwenda kufufuliwa. Kwa hiyo usiondoke kabla hatujamaliza.
I know what God is going to do for you today.
Najua kitu gani Mungu anakwenda kufanya.
I know what God is going to do for you today.
Amen.
Najua kitu gani Mungu anakwenda kutendea leo.
As I'm speaking about it, yes, I can't speak this right now.
Na ninazungumzia kwa habari. Siwezi kuzungumzia hiyo sasa
Because you don't like to pray for people right now.
kwa sababu hatuhitaji kuomba muda huu sasa.
But we speak about kind of death.
Lakini acha tuzungumzie kwa habari ya aina ya kifo.
Remember finance can die.
Kumbuka uchumi unaweza kufa.
The finance determine a person.
Uchumi wa
Determine a person. As a business, determine a person gives image of the person.
yes, anapozungumzia habari ya uchumi anazungumzia habari ya biashara ya mtu fulani.
Hallelujah. No, I see the image of a person.
Haleluya. Naona sura ya mtu fulani hapa.
I say this.
Ninapozungumzia habari ya uchumi, biashara, naona sura ya mtu mmoja hapa.
It gives the image of the person.
Mungu ananipa sura ya mtu fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Man of God.
Mtu wa Mungu.
Thank you.
Asante.
You not hear me better.
Hukunisikia vizuri.
I mean this.
Namaanisha hivi.
When I speak about finance
Ninapozungumzia habari ya uchumi,
or somebody's finance, it reflects that person.
uchumi wa mtu fulani inaleta sura ya mtu huyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the finance belongs to him.
Kwa sababu hiyo biashara ni kwa ajili, hiyo uchumi ni kwa ajili ya mtu fulani.
Hallelujah. This is what I was saying about.
Haleluya.
Thank you, man of God. Now you heard me.
Asante mtu wa Mungu.
Thank you.
Asante sana.
Hallelujah.
Haleluya.
But regarding a spiritual life, a spiritual death,
Kuhusiana na kifo cha kiroho, nazungumzia habari ya Anania na Safira, kwa vile walivyomwahidi Mungu, lakini hawakukamilisha ile ahadi yao.
I was speaking about Ananias and Sapphira, how they promised God, but they never fulfilled their promise. And the Bible says, when they come to the church, they brought to the disciples the money.
Na Biblia inasema walipokuja kanisani wakaleta pesa kwa wale wanafunzi.
Disciples asked them,
Mwanafunzi yule Petro akamwambia,
is it the man that you sold the earth?
ni hii pesa ambayo uliuza kiwanja chako?
He said, yes, of course.
Akasema ndiyo.
And then the apostle asked him,
Mtume akamuuliza, kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu?
why can you lie, Holy Spirit? Let me tell you, you can lie, man of God, but you can't lie, Holy Spirit.
Ngoja nikwambie, unaweza ukamdanganya mtu wa Mungu, huwezi kumdanganya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
You can say, hey, I lied to him, now I'm fine.
Unaweza ukamdanganya kwamba niko vizuri.
But you put more cases.
Maana yake sasa unaleta shida nyingi.
More cases. No, you are case. It means more cases.
Unaleta laana nyingi kwako.
Hey, more cases. Hallelujah.
Haleluya.
Because the first case, you lie the man of God.
Laana ya kwanza umedanganya mtumishi wa Mungu.
The second case, you lie who? God himself.
Laana ya pili umemdanganya Mungu mwenyewe.
And the liar, the Bible said that they're the son of the devil.
Na Biblia inasema kwa habari ya waongo, maana yake ni wanamwakilisha shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Then the Bible says.
Ndivyo Biblia inavyosema.
So, and then what the Apostle Paul was speaking about, the Bible said that fell down and died. When Apostle Paul was still speaking,
Wakati Paulo alikuwa akizungumza, Biblia inasema
the Bible says that Ananias fell down and died.
wakati Petro alikuwa anazungumza, Biblia inasema Anania akadondoka chini
And then Sapphira comes too.
na mke wake Safira akaja tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
They asked him the same thing.
Akaja akauliza tena jambo lile lile.
How much did you sell the, is this the amount?
Ni kiasi gani mliuza kile kiwanja?
He said, this is the money.
Akasema hii ni pesa ambayo tuliuza.
Apostle Paul said, you see, the feet of people who gone to bury your husbands, they just go right now.
Anasema Petro akamwambia watu, miguu ya watu ambayo imeenda kumzika mume wako wanarudi sasa, na wewe pia, na wewe utamfuata mume wako.
Even you, you are going to follow your husband. Fell down.
Akadondoka chini akafa.
Died. She died too.
Alikufa pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Why she died?
Amen.
Kwa nini alikufa?
Why the husband died?
Kwa nini mume wake alikufa?
Sin.
Dhambi.
If you read the book of John chapter 5 verse 14,
Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 5,
after Jesus gets to heal someone by pool of Bethesda.
baada ya Yesu kumponya mtu fulani
Pool of Bethesda. Yes, pool.
Not ya Bethesda.
Yeah.
Kisio.
Kwenye kile
Birika, birika.
Kwenye birika la Bethsaida.
The Bible says what?
Biblia inasema nini pale?
One day after Jesus Christ
Yesu alipokuja kumwokoa yule mtu, what?
and then the day after that day, the day after that day,
Siku baada ya hiyo siku yule mtu tena katikati ya watu, Yesu akamwambia, rafiki yangu,
Jesus Christ met and then I told him, my friend, you may not sin any longer.
usitende dhambi tena.
Otherwise, something will happen to you.
Kwa sababu ukitenda dhambi ile hali itakurudia tena.
It means something worse. It can happen to us because of our sins.
Biblia kwa hiyo tunajifunza kwamba mambo kama yale ya uharibifu yanaweza kurejea kwenye maisha yetu kwa sababu ya dhambi.
I have seen many people getting sick
Nimewaona watu wengi wakiwa wagonjwa kwa sababu ya dhambi.
because of sin. I have seen many people divorcing because of sin.
Nimewaona watu wengi
I have seen many people losing their finances and the opportunities because of sin.
uchumi wao unaharibika kwa sababu ya dhambi.
Losing the opportunities because of sin.
Wanapoteza fursa kwa sababu ya dhambi.
You may not, and you must not lose your opportunity because of sin.
Usipoteze fursa yako kwa sababu ya dhambi.
You must give your life completely to Jesus Christ.
Unahitaji kutoa maisha yako yote kwa Yesu Kristo.
People give to Jesus Christ the half, half life. It's not like that.
Usimpe Yesu maisha yako nusu nusu.
No, you must give your complete life to Jesus Christ, not half, half.
Unahitaji kumpa maisha yako yote Yesu Kristo,
Otherwise, you still die, die, die.
kwa sababu ukimpa Yesu maisha yako nusu nusu utaendelea kufa.
Listen to me.
Nisikilize,
Give Jesus Christ your complete life.
mpe Yesu maisha yako yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe the sickness that you go through is due to sin.
Labda kwa ugonjwa unaopitia ni kwa sababu ya dhambi zako.
Maybe situation that you face in your marriage, in your business, is due to sin.
Hali unazopitia kwenye ndoa yako, kwenye biashara, pengine ni kwa sababu ya hizo dhambi unazofanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Every Sunday here, music, people worshiping, people praising God.
Kila Jumapili unasikia mziki, watu wanaimba, watu wanamsifu Mungu, wewe uko bize unapita, wewe uko bize unapita.
But you are busy passing. You busy passing. See, when the people they are praising Jesus Christ here, you think that they don't have anything to do at home?
Watu wanapomsifu Mungu hapa, unafikiri hawana kazi za kufanya nyumbani kwao?
They have it like you, but they quit everything for the sake of Jesus Christ.
Wanazo kama wewe, lakini wameacha kwa ajili ya kuja kutafuta Yesu Kristo.
So what about you?
Vipi kuhusu wewe?
We must know what to give to Jesus Christ.
Tunahitaji kujua ni kitu gani kutoa kwa Yesu Kristo.
We must give Jesus Christ the best of ourselves.
Tunahitaji kujitoa sisi wenyewe kwa Yesu Kristo.
If we do not give Jesus Christ the best of ourselves,
Kama hutampa Yesu maisha yako, hautampa Yesu,
it will be very difficult for you
itakuwa ni ngumu sana kwako
to reach the big level
kufikia level kubwa ya kiroho.
of spiritual. Are we together?
Tuko pamoja?
Children of God.
Ha, watoto wa Mungu,
Are we together?
tuko pamoja watoto wa Mungu?
Amen.
Paycheck. See.
Malipo ya dhambi,
The paycheck is what? Death.
malipo ya dhambi ni mauti.
Are we together?
Tuko pamoja?
Amen.
Are we together?
Tuko
Amen.
There's some people
kuna watu wengine
from early in the morning, early in the morning.
what? Kutoka kuanzia asubuhi na mapema.
You know, when they go to work, I mean when they go to work,
Unajua wanapokuwa wamepata kazi,
when they go at work,
wanapokwenda kazini
they can worry. They can worry. I'm late, I'm late.
wanajali kwamba nimechelewa, nimechelewa,
But the people, they don't worry when they're going to the church.
lakini hawajali kuhusu wanapokwenda kanisani.
How many people come here early?
Hawa ni watu wangapi hapa wamekuja mapema?
I come from very far Mbezi there, Kimara.
Nimekuja kutoka mbali sana Kimara.
Hallelujah.
Haleluya.
And when I was coming here, I even got lost.
Na nilipokuwa nakuja hapa
I got lost.
nimepata hasara.
I got lost.
Nimepotea, nimepotea.
You see,
Nilipotea, yes. Anasema ninapokuja hapa nilipotea pia.
I find myself there by stretching there.
Nimejikuta niko kwenye uwanja fulani huko, nikaanza kurudi.
And I start to come here. I lost more time,
Nimepoteza muda mwingi sana.
but I still come here.
Lakini nilipokuja hapa nimekuta tu mama,
I find only mama and that boy.
nimemkuta na yule kijana pale DJ.
Hallelujah.
Haleluya.
Only two people.
Watu wawili tu.
If I was not lost, I could meet so many people.
Kama sikupotea, ningewakuta watu wangapi hapa?
Maybe I should be the first one.
Labda mimi ningekuwa wa kwanza.
Or if I should take boda boda there.
Kama ningechukua bodaboda kule
From there by the, what they call them? Kiboko or what there.
kutoka Boko, kama ningechukua bodaboda kutoka Boko.
Hey, there. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe I should be the first one here.
Labda ningekuwa wa kwanza kufika hapa.
But look where you come from.
Lakini angalia kule nimetoka.
Mbezi.
Ni Mbezi.
If you need Jesus Christ to make you to be respected,
Kama unahitaji Yesu Kristo ili akufanye wewe uwe wa kuheshimiwa,
respect him too.
Mheshimu kwanza Yesu.
Give him more priority.
Mpe Yesu kipaumbele zaidi.
Everything.
Mpe Yesu kipaumbele kwa kila kitu.
You give be a priority. Beer,
Kama unaipa bia kipaumbele, Unapenda mambo ya michezo, mipira,
soccer and whatever. Let me tell you, you'll find yourself one day in the fire.
ngoja nikwambie, Utajikuta siku moja huko katika jehanamu ya moto.
That day I will be there to tell you, "Hey, I was telling you.
Na mimi nitakuwa hapo, nitakwambia, halo, Halo, nilikuhubiria hukusikia.
I was telling you, did not hear." Hallelujah.
Haleluya.
Children of God.